Na juzi hii
And this nearby days, one of the media
chombo cha habari fulani kilitoa habari
I released the news of the servant of God, of the servant of God, that he did this, he did that, he did that.
za mtumishi wa Mungu, za mtumishi wa Mungu kwamba wao alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Nataka nyinyi watu wa Mungu muwe makini, usiingie kwenye ujinga wa namna hiyo.
I want you people of God to be very careful. Do not enter into that kind of foolishness.
Naposema usiingie kwenye ujinga wa namna hiyo, usisikilize habari zinazoshtaki mtu wa Mungu,
When I say don't enter into that kind of foolishness, do not listen to the news that persecute the servant of God.
na ukiziangalia zimechukua kwa watu wa nje ambao walishafukuzwa kwenye hiyo huduma.
When you look, watch, they've taken to the people of outside who were already chased out of that ministry.
Wangetaka kupata uhakika, wangeenda kwa watoto wa TB Joshua, wangeenda kwa kina wise man, wangeenda kuwafuata walioondoka kwa baraka.
If they wanted to have the assurance, they would have gone to the children of TB Joshua. They would have gone to the wise men. They would have gone to those who have left a blessing.
Hata hii huduma ya Arise and Shine, ukimfuata niliyemfukuza hapa hawezi kukuambia habari njema.
Even this ministry of Arise and Shine, if you follow the one who are chased out, they cannot tell you good news.
Na kwa nini waongee wakati amekufa?
And why should they talk while he's already dead?
Wanaongea kumshtaki mtumishi?
Are they persecuting the servant of God?
Kumbuka hawamlengi yule, wanakulenga we kukuharibu.
Remember, they don't intend him. They intend to destroy you.
Mnisikize vizuri sana.
Listen to me very careful.
Na hii kanisa kote duniani mnatakiwa kuwa makini.
In this church, the whole world, you need to be very careful.
Ndio maana huwa nawaambia katika habari ya vyombo vya habari, kwa habari ya mitandao, tafuta vitu vinavyokujenga, sio vinavyokuharibu.
That's why I tell you, concerning media, concerning social media, look for the things that builds you, not what destroys you.
Utakutana na walioharibika kichwani, wataharibu chumvi ulionayo ndani yako.
You'll meet those their minds are already destroyed. They'll destroy the soul that is in you.
Ni mambo mangapi mtumishi wa Mungu
How many things that the servant of God, TB Joshua, did in this world,
TB Joshua amefanya katika dunia hii ambayo wameshindwa kuyatangaza?
which they failed to announce.
Amesaidia watu wangapi?
He helped how many people?
Ameponya watu wangapi?
He healed how many people?
Tafuteni hizo habari.
Look at those news.
Wakisema leo wanaomshtaki wasimame hapo, na waliofunguliwa na kubarikiwa na mtu huyu wasimame hapo,
If they say the one who are suing me to, and those who are delivered and healed to stand there, who will conquer?
nani atashinda? Yaani itokee tu hata mimi hapa waseme wanaomshtaki Bulldozer wasimame pale, wasiomuelewa wasimame pale.
Even those who are persecuting Bulldozer to stand there. And those who doesn't understand him to stand there.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wanaomuelewa wasimame hapa.
And those who understand him stand there.
Nani atashinda?
Who will conquer?
Ndio maana mimi siangaliagi wasionielewa, ninaangalia wanaonielewa watakani wafundishe, wanaonielewa watakani wafungue.
That's why I don't usually look at those who they don't understand me. I look at those who understand me. I'll sit and teach them. Those who understand me, I'll sit and deliver them.
Haleluya!
Hallelujah.
Baada ya wao kurusha vitu vya ajabu,
After they have aired the strange things,
watumishi wa Mungu wengi wameongea,
most of the servants of God have spoken.
lakini pia ndio wameanza kujua ukweli
But also, they begin to know the truth.
kwamba hawa watu walikuwa wanamshtaki mtumishi wa Mungu waliwahi kufukuzwa wakarudi, wakaomba msamaha, wakafukuzwa tena wakarudi wengine.
That these people that we are persecuting the servant of God, they were chased out, they came, they asked for forgiveness and they all changed.
Ni waasi.
They are rebellious.
Hata hapa Tanzania kwenye huduma hii, kwa muda tu ambao niko hapa Dar es Salaam, kuna watendakazi wengi wazuri, lakini wapo ambao baada ya kufikia point kwamba huyu ni mharibifu, huwa ninachokifanya namwambia nenda katafute mchungaji mwingine atakaye kusaidia.
Even here in Tanzania, in this ministry, to the time that I was here in Dar es Salaam, there are many good ushers, but there are those who, after reach a point that this one is a destroyer, what I usually do, I tell them, go and look for another pastor who will help you.
Hapa huwezi kukaa tena.
Here you cannot stay anymore.
Kwa nini? Akikaa mtu ambaye alikuwa mtendakazi hapa unamfahamu na amekuwa akifanya uovu wa kuharibu,
Why? Because when they stay, a person who was an usher here, you know them, and have been doing evil, destroying, he will destroy you.
atakuvuruga wewe. Hapa kuna watu ambao hata sitangazagi mimi hapa, kwa sababu nikikutangazia hapa itakuharibu ufahamu wako.
I don't usually mention here, because if I mention here to you, it will destroy your knowledge.
Kwa mfano wengine pale alikuwepo mwingine ambaye watu wakija anawauzia viti.
For instance, others there. There was another person that when people come, they sell to them chairs.
Unakuja kupata kiongozi kama mimi napata hiyo habari kwamba ili upate kiti lete hela.
A leader like me find that report. For you to get a chair, bring money.
Kufuatilia Na nilishawaambia watendakazi, ukionekana kwenye makosa haya,
Following. And I told the ushers, if you are seen in these mistakes, I won't curse you.
mimi sikulaani, umejimaliza mwenyewe, wala sitaki kulaani mtu, ila huwezi kukaa hapa, nenda katafute mchungaji mwingine.
You have finished yourself. I don't even want to curse anybody, but you cannot remain here. Go and look for another pastor.
Watenda kazi hawa wanajua hilo.
The ushers, they know that.
Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu mimi sitaki kulaani mtu na sipendi kulaani watu, napenda kubariki watu.
Now, because I don't want to curse no one. And I hate cursing people. I like blessing people.
Ukishindwa kukaa na mimi, naambia katafute mchungaji atakayekusaidia.
If you fail staying with me, I tell them, go and look for a pastor who will help you.
Inawezekana mimi siwezi kukusaidia,
Maybe I cannot help you.
sio lazima ukae hapa.
Not necessarily you stay here.
Mnanielewa?
Do you understand?
Mnanielewa?
Do you understand?
Sasa ukipata mambo ya namna hiyo kwa mtu wa Mungu kama huyo ambaye alishamaliza kazi na akalala kwa amani, usiingie hatia ya kuanza kuongea na kujibishana na watu.
Now, if you get those kind of things to a person of God like that, who have already finished the work and he slept in peace, do not enter into guilt by answering to people.
Hayo hayakuhusu, mwachie Mungu.
Those does not concern you. Leave them to God.
Ukiingia kwenye kujibishana na watu wasiofaa, itakuharibu kwenye ufahamu wako.
If you enter into answering the people who are unworthy, it will destroy and destruct your understanding.
Sema amen.
Say amen.
Sababu lazima ujue lengo lake ni nini huyu.
Because you must know their intention.
Hawa wanaomshtaki walikuwa wapi kabla hajafa?
What is their intention? Those who are persecuting him, where they before he was dead?
Hilo swali la kwanza.
That's the first question.
Walikuwa wapi kuongea kabla hajafa?
Where were they speaking before he was dead?
Amekufa wanaongea.
He's dead and they are speaking.
Okay, wanaongea ili iweje?
So they are speaking for what to happen.
Ili yule afungwe?
For that person to be, he's no longer there.
Hayupo. Jua hawamtafuti yule, wanakutafuta wewe kanisa.
Know that they are not seeking him. They are seeking for your church.
Wanataka kuliharibu kanisa.
They want to destroy the church.
Hello.
Hello.
Sema Yesu tusaidie.
Say, Jesus, help us.
Sema tena. Sasa mimi kama kiongozi wako kwenye jambo kama hili ambalo watu wengi wamechanganyikiwa, lazima nikuweke sawa uwe salama.
Jesus, help us. Now, I, as your leader, in something like this, many people are confused. I must correct you so that you may be safe.
Sema amen.
Say amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Wengine mko hapa mlishawahi kwenda Nigeria na mkasaidika au ukapokea, hata kama hukupokea lakini ulienda.
Others, you are here. You have even gone to Nigeria and you are helped and you received. Even though you did not receive, but you went there.
Wangapi wako hapa waliwahi kwenda?
How many of you ever gone to Nigeria?
Wapo hapo. Wangapi? Tafadhali ni kwa wema tunauliza.
It's for good, I'm asking.
Nyosha mkono juu.
Just lift up your hand.
Ulishawahi kwenda ukaenda ulisaidika, si ndio?
You went there and you saw the man of God. You were helped, is it?
Ulisaidika. Baba yule baba pale, mwingine mama pale. Ulisaidika.
You were helped.
Yes. Unaweza ukatuambia kidogo kama uko huru, lakini ulisaidika, ulibarikiwa yani. Ulienda, si ndio? Ulienda squad, tuambie kidogo tu.
Nilikwenda mwaka 2017, nilisaidika sana na nilikaa kule siku 8 ya 9 tukarudi mimi na mke wangu na mtoto wangu wa kwanza.
Ndio. Mlibarikiwa.
Tulibarikiwa sana.
Sasa huyu ana ushuhuda. Wengine alibarikiwa.
Now this one has a testimony.
Sema amen.
He was blessed. Say amen.
Sasa wewe unatuambia nini?
Now what are you telling us?
Hallelujah.
Hallelujah.
BBC wangetaka uhakika, wanafuata mtu kama huyu.
If BBC wanted assurance, they'll follow like someone like him.
Sababu mmoja wapo wale wanaomshtaki mtumishi wa Mungu
Because one of the people who are persecuting the servant of God,
alikuwa na pepo la usagaji.
he had the demon of
Alienda pale kusaidiwa,
lesbianism. He went there to be helped.
ni msagaji.
He was a lesbian. She was a lesbian.
Mwingine alikuwa kama anakuwa anachanganyikiwa,
Another one, he was getting confused. He was mental ill.
ameshawahi kuchoma nyumba
He have even burnt a house, and he was in it.
na yeye yuko ndani, amejichoma, amemwaga, ametua petroli, kamwaga, piga kiberiti, na yeye ndani yumo.
He bought the petrol and poured it, and he was inside the house.
Ndio akaenda kusaidiwa pale.
And he went and be helped there.
Kwa lugha nyingine, akili yake haikuwa nini?
In other language, he was mentally ill.
Sawa. Alafu ndio unatuletea kwenye mitandao kutaka kuharibu kanisa la Mungu, sura ya kanisa la Mungu.
And then you bring it into social media, wanting to destroy the church of God, the image of the church of God.
Sasa niwaambie siri.
Now, let me tell you a secret.
Nyuma ya hayo Nyuma ya hayo kuna roho ya mpinga Kristo inayotaka kuleta dini moja duniani.
Behind that, there is a spirit of the Antichrist, which want to bring one religion in the world.
Hapo sio muda mrefu mlisikia kiongozi mkubwa wa dini ametangaza ibada za kufungisha ndoa kwenye madhabahu za ndoa ya mwanaume.
Not so long, you heard one of the, he have announced
Kwa nini?
to allow men to marry one another.
Wangapi walisikia?
How many heard that?
Sasa ili watafute kufuta historia hiyo isiendelee kuwa mjadala, wanainua vitu kama hivyo ili watu waanze kujadili hili, waachane na lile,
To look to erase that, not to a debate. They lift those kind of things so that people can begin to discuss about that and to leave this one.
sababu kuna kitu wanalinda.
Because there is something that they are protecting.
Nitawapa siri na msimame na Mungu.
I'll give you a secret. And stand with God.
Nyakati kama hizi, jua ni kanisa linatakiwa, sio mtu yule.
The times are these. Know that is the church that is attacked and not the person.
Wanataki kanisa.
They are attacking the church.
Lakini Bible inasema wakati adui anainuka juu ya kanisa, Roho Mtakatifu atainua viwango vyake.
But the Bible says, while the enemy rose against the church, the Holy Spirit will lift his standards.
Ndio maana hakuna mwaka watu wataokolewa kama mwaka huu.
That's why there is no year that people will be saved like this year.
Hakuna mwaka watu wataponywa kama mwaka huu.
There is no year that people will be healed like this year.
Hakuna mwaka watu watafufuliwa kama mwaka huu.
There is no year that people will be delivered like this year.
Hakuna mwaka ambao umepita watu watakimbilia msalaba kama mwaka huu.
There is no year that have passed. People will run to the cross like this year.
Arise!
And shine.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Na wakitaka kuharibu watumishi wa Mungu,
If they want to destroy the servants of God, they'll tell you plenty of things.
watakwambia mambo mengi sana. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
This one is like this, this one is like that.
Hakuna mtumishi aliyekamilika.
There is no any servant of God who is perfect.
Ukitafuta kama unataka mtumishi ambaye amekamilika 100%, hana kosa hata moja.
If you want the perfect servant of God, 100% with no any mistake.
Hata hapo umekuja umekosea.
Even here, you have come in a wrong place.
Katafute, hutampata.
Go and search. You will never find one.
Nataka kanisa nikusaidie.
I want the church to help you.
Listen church.
Sikiliza kanisa.
Sikiliza.
Listen.
Baba wa imani anaitwa Ibrahim.
The father of faith is called Abraham.
Ibrahim hakosi kuwa Ibrahim.
Abraham.
Hapotezi kuwa Ibrahim kwa sababu kuna Ishmael amezaliwa mahali.
Is not losing being Abraham because there is Ishmael. He is born somewhere.
Isaka atazaliwa tu.
Isaac will be born.
Inua mkono juu, sema Isaka atazaliwa tu.
Say Isaac will be born.
Sema Isaka atazaliwa tu.
Isaac will be born.
Hatuachi kumuita baba wa imani kwa sababu kuna mahali Ishmaeli alizaliwa.
We don't stop calling him the father of faith because there is a place Ishmael was born.
Church, kuwa kwenye ufahamu.
Kanisa, grow up in your understanding.
Kuwa kwenye ufahamu.
Grow up in your understanding.
Kuwa kwenye akili yako.
Grow up in your mind.
Anza kujua baba yako ni baba yako.
Begin to know that your father is your father.
Watoto wajinga ni wale wanaosikiliza jirani.
Foolish children are those who are listening to the neighbor.
Baba yako ni mlevi anayumba yumba.
Your father is drunkard, is just causing himself here and there.
Mtoto mwenye akili
But the intelligent child, he says, this is my father.
anasema huyu ni baba yangu. Kuwa mlevi
Being a drunkard
hakusababishi kwamba mbegu yake imeharibika.
does not cause that his seed is destroyed.
Ameelewa,
He is drunk, but he gave birth on for me.
lakini alinizaa.
He birthed me.
Mbegu yake ni safi, haikuwa na pombe.
His seed is clean. It did not have any alcohol in it.
Inua mikono juu, sema haleluya.
Raise and say hallelujah.
Miaka tunayoiendea lazima kanisa likue.
The years that we are going ahead, the church has to grow.
Sababu adui atatumia mashtaka kupambana na watu wa Mungu.
Because the enemy, he will use prosecutions to fight the people of God.
Watu wa Mungu wasipojua hilo, Mungu alilijua hili.
If the people of God, they don't know that, God knew it.
Shetani alikuwa anaitwa mshtaki.
Satan was called a persecutor.
Alikuwa na nafasi ya kupanda mbinguni, akaenda akakusemelea kwamba nimemuona John, nimemuona huyu.
He had the chance to go to heaven and go and speak about you that I've seen John, I've seen this one.
Ni kazi ya shetani hiyo.
That is the work of Satan.
Hata waliofanya hayo na walio nyuma yao ni kazi ya shetani 100%.
Even those who did that and those who are behind them, it is the work of Satan 100%.
Sio kazi ya Mungu.
It's not the work of God.
Mtu wa Mungu, kwa mfano, yale ambayo yametokea wamemsingizia mtumishi wa Mungu, tuseme sasa kungekuwa na ukweli, mtu anayekwenda kutaka kupona haendi BBC, anatafuta mpako mafuta.
The person of God, for instance, they have even persecuted the servant of God. Let's say if there was any truth in it, a person who wants to go and be healed, he look for the servant of God, the anointed one.
Mimi siamini hayo.
I don't believe in those.
Sema amen.
Say amen.
Lakini niseme hivi, kama kungekuwa kweli ameumizwa mtu kwa miaka yote zaidi ya 20 na kitu,
But let me say this. If it's true that somebody was hurt for more than 20 years,
angeweza kupata mtumishi wa kumsaidia na likaenda kusaidiwa kiroho.
he would have get somebody else to be helped. And they would be helped in the spirit way.
Na kama angeamua kuwa mataifa, wakati mtumishi yupo, angeenda kwenye vyombo vya kumsaidia.
And if he would have decided to be the Gentile, he would have gone to the media to help.
Alikuwa wapi?
Where was he?
Jua target.
Where was she? Know that the target
Target sio marehemu.
is not the dead person.
Target ni wewe uliye hai.
The target is you who is alive.
Ni kukuua wewe ili usiamini watu wa Mungu, na ukikosa kuamini ili ukose kufanikiwa.
Is to kill you so that you may not believe the servant of God. And when you lack trust, so that you may lack prosperity.
Bible inasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini watumishi wake mtafanikiwa.
The Bible says, believe God and you will be established. Believe the servant, you will prosper.
Inakuondoa kwenye kanuni.
It removes you from the principle.
Sema amen. Sema amen.
Say amen. Say amen.
Ndio maana mimi sinaga muda wa kujibishana kwenye media.
That's why I don't have time of conversating and arguing in the media.
Sema amen.
Say amen.
Huko naweza nikaitwa Freemason, sina muda wa kujibishana.
I might be called Freemason, but I don't have time to argue.
Na huwa nakufundisha usihangaike na hayo.
And I usually teach you that do not bother.
Lakini hili lazima nikuweke sawa ili uwe salama.
But this I must correct you so that you may be safe.
Maana nikijibishana kwa mambo mengi yanayotumwa na yanayochafua, nitakuwa ninampa nafasi adui.
Many things which are said and which are dating, I'll be giving the room the enemy.
Sema amen.
Say amen.
Mwingine sasa anajitetea.
I'll just say he defends himself.
Sasa naongelea ya huyu mtumishi wa Mungu.
Now I'm speaking about this servant of God.
Wangapi anasema asante, asante mtumishi wa Mungu kutusaidia hili.
How many are saying, thank you, servant of God, for helping us.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Receive peace in the name of Jesus.
Usichanganyikiwe na uchafu na ujinga kwenye mitandao.
Do not be confused with any kind of destruction that the enemy is throwing.
Nikiongea ni serikali ya mbinguni inaongea.
If I speak, it's the government of heaven that is speaking.
Ndio maana hata ungechukua tu media za kawaida duniani ambazo zinafuata kanuni za media, zinaitwa wana balance habari.
That's why, even when you take the normal media in the world, which are following the principles of media, they call that they balance news.
Kuna kubalance habari.
There is balancing news.
Sema amen.
Say amen.
Wana balance nini?
They balance news.
Wanachukua upande huu wa kundi hili na kundi la pili, kisha wanaweka habari katikati.
They take this side of this group and the second group, and then they put the news at the center.
Wewe unachukua kwa vichatu.
You are taking the news from the mad people.
Pigia Yesu makofi.
Kwa Yesu yote yanawezekana.